Sanga Media TZ, na bado tupo katika kipindi cha Fair Play, na pia leo hii kuna kampeni za ligi mbalimbali, hususan katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Michezo ya ligi kuu.
Mechi ya mapema kabisa tutashuhudia mchezo wa Pamba na Singida Black Stars. Pamba akimkaribisha pale katika uwanja wake wa CCM Kirumba uliokopo Mwanza, atamkaribisha Singida Black Stars kuja kucheza mechi hii ya ligi kuu. Alafu mishale ya saa 1 jioni pale mjini Mbweni, JKT Tanzania atamkaribisha Simba Sport Club. Kikanuni wenyewe wanakuambia wanaenda kucheza na baba mwenye nyumba David Wilson Nangu pamoja na Yakuba Suleimani anakuja tena kukutana nao wahajiri wa zamani. Bwana Patrick, kwa uchache tuanze na gemu ya mapema ya Pamba dhidi ya Singida Black Stars inayochezeka pale CCM Kirumba Mwanza.
Ndio. Kwa kiufupi tu Pamba Jiji wako nyumbani wakicheza Singida Black Stars. Pamba Jiji ni timu ambayo imepanda ligi sasa hivi ni msimu wake wa pili. Msimu uliopita wamepigana sana kubaki ligi kuu. Msimu huu pia hawataki lijitokeze kama msimu uliopita, mwishoni wapiganie, watumie nguvu kubwa sana kubaki. Kwa hiyo msimu huu umeona mechi za mwanzo wanajitahidi sana kukusanya pointi mapema, na Singida Black Stars bado ina quality kubwa ambayo huwezi kuweka poti moja pamoja na Pamba Jiji.
Kabisa. Ni kweli kabisa, japokuwa kiukulungwa Pamba ni mkulungwa na pia ana ubingwa wa ligi yetu ya Tanzania.
Quality ziko tofauti. Wa ligi kuu ndio, ila kwa sasa poti zimeko tofauti, level ziko tofauti, mzani ukiweka unajaa upande mmoja. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mechi ngumu sana ambayo inaweza ikawa na nguvu kubwa sana ya matumizi ya energy kwenye kiwanjani, maana yake inaweza ikazalisha hata kadi za njano na kadi nyekundu. Kwa nini nasema hivyo? Pamba Jiji itabidi watoe mia mia, hata kama wachezaji wa Singida Black Stars watatoa 50 ya 100, kwa sababu quality yao itakuwa inawabeba uwanjani kwenye pitch, tofauti na Pamba Jiji. Kwa hiyo Pamba Jiji wanapaswa wafanye, watoe energy full, watoe nguvu yao yote, watoe akili pamoja na moyo, morali iwe juu, wajitoe, wacheze kitimu na mbinu pia ziwepo ili wapate ushindi mbele ya Singida Black Stars.
Wajitoe, wacheze kitimu, unamaanisha sasa.
Maana yake ni nini? Bado Singida Black Stars nawapa nafasi kushinda mchezo huu wa leo na wachezaji wazuri. Naamini chance mbili tatu zikipatikana kwa Singida inaweza ikawa goli, tofauti na Pamba watahitaji chance tano sita.
Tunategemea leo hii tukaona Pamba wakawa zaidi nyuma ya mpira kuliko wapinzani.
Inategemea sasa, hizo ni mbinu za mwalimu anaendaje. Nimekuambia Pamba Jiji msimu huu wamejitahidi kukusanya pointi mapema, hata kwa vilabu ambavyo kutegemea KMC, kutegemea kwamba atachukua, wamechukua. Kwa hiyo unategemea lolote inaweza kutokea kwa Pamba Jiji, kama atatoa mia mia wanaweza kaibuka kwa washindi. Kwa hiyo sijawaandaleti kiasi hicho, ila nimewapa nafasi kubwa Singida Black Stars.
Naam kabisa. Na pale Mbweni tutaenda kushuhudia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba Sport Club kutoka pale mitaa ya Msimbazi.
Ndio.
Patrick, leo hii tutaenda kushuhudia gemu ya namna gani? Na tumewashuhudia JKT pia wakiwa na performance nzuri toka msimu wa 24 24 25 mpaka huu msimu wa 23 24 mpaka huu 24 25, wamekuwa bado na kiwango chao kile kile, na wamepata bahati ya kuuza baadhi ya nyota wao mihimili na visiki, ikiwemo Yakuba Suleiman pamoja na David Wilson Nangu ambaye inaonekana kama namba hivi anaanza kuichukua ya Chamou Karaboue pale Simba Sport Club.
25.
Kwa uchache elezea mechi hii Bwana Patrick.
Kwa uchache, kwa kiufupi pia nitaelezea kwa juu juu mechi ya Simba pamoja na JKT Tanzania. JKT Tanzania wakiwa nyumbani pale General Isamuhyo wako very compact, unaona wanacheza, wako kwenye contract, wanafika miguuni, yani hawaachi mtu ashike mpira dakika moja.
Na msimu wa jana alifanikiwa katika timu zinazotoka Dar, alifanikiwa kupata pointi pale Mbweni ni Simba peke yake. Yanga pale aliambulia sare, Azamu alipotea.
Ndio inaonyesha kiasi gani JKT wakiwa nyumbani iko Vizuri zaidi. Na kwa sasa Simba mechi za nyumbani hususa kwenye viwanja kama vya ugenini kama kile General Isamuhyo hapo JKT ni kiwanja kimoja kigumu sana kwa Simba. Licha ya kuondoa quality ya wachezaji wa Simba kwa sasa, pia naweka utimu, timu iliyokaa kwa muda mrefu JKT imejengwa kwa mazoezi na kocha wa muda mrefu. Kwa hiyo ina maelewano na ikija uwanjani unaona kabisa timu imejengwa, timu inacheza. Haitakuwa mechi rahisi kwa Simba, but nawapa asilimia kubwa kuibuka ushindi Simba Sports kutokana na uhitaji wa point. Unajua timu kubwa zinaweza tu zikahitaji point zikapata kivyovyote, licha hata zisipocheza mpira mzuri haitovutia mashabiki, lakini wanaweza kapata point.
Pointi 3.
Kwa hiyo nawapa nafasi Simba, japo haitakuwa mechi rahisi, pia itakuwa mechi nzuri sana kuitazama.
Patrick, na leo hii show zinaendelea za Premier, kuna Serie A na pia kuna Bundesliga, na nitamruhusu bwana Patrick Musepe kwa uchache ataenda kuelezea hizo mechi za zinazochezwa huko barani Ulaya katika ligi mbalimbali na katika nchi mbalimbali.
Show za EPL
Bwana Patrick, naomba unigusie ligi moja moja, ni nini kinaendelea na nini kuna mechi za aina gani zinazoenda kutokea huko duniani, na kupandisha ndege na kupa visa sasa.
ndio kabisa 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 kabisa, na moja kwa moja visa inagonga pale BBC London kwenye EPL, England Premier League. Leo kutakuwa na moja ya big match ambayo itakuwa inachezeka mapema kabisa pale saa 9:30 mchana. Saa 9:30 mchana, ehe, maana unaweza ukahisi ni jioni, saa 9:30 bado mchana.
Sana.
Kwa majira kule Uingereza ni kama saa 7 hivi kule,
Anakula hakuna jua kali kule.
ana bado kiwango cha baridi kiko juu kidogo. Na big match kubwa leo itakayotolewa na macho watu wengi, Europa Conference League, Europa League, mechi inarudiwa tena pale Spurs, uwanja nyumbani wa Tottenham Hotspur pale
Alitoa kushinda 4.
Manchester United ikiwa na viwango bora, baadhi ya wachezaji wake Matheus Cunha, Mbeumo pamoja na Hamadi wakiwa kwenye peak fomu ya juu kabisa, wanaenda pale Spurs. Spurs licha ya kuwa na wachezaji nao baadhi wakiwa kwenye form, Micky van de Ven yuko Brand Johnson na umeona.
Kina Gavi Simon, kina Randal Kolo Muani
Kwa hiyo timu bado ziko zinawiana kwa kiasi fulani kiwango, na leo tunaenda kushuhudia game moja nzuri sana. Mara Manchester ni timu ambayo ina niseme ina sifa na inajitoa kwa asilimia kubwa na kubadilika endapo inakutana na timu kubwa kama level hizi.
na Tottenham amekuwa sana kwa misimu hii miwili, amekuwa sana akimnyanyasa vibaya mno Manchester United, iwe nyumbani iwe ugenini, anamnyanyasa vibaya kweli kweli mwenzake.
Manchester United na kweli na kutokana na Manchester kushuka, kudrop, kucheza chini ya kiwango, level yake imeshuka, Manchester United haikuwa ile.
Ilikuwa tena kama
Kwa hiyo leo Ruben Amorim ana mtihani mwingine pale Tottenham Hotspur kuondoka na ushindi na vijana wake hawa na Bryan Mbeumo. Sasa mchezo mwingine utakao kuwepo pale Uingereza ni Everton atakuwepo pale Goodison Park, watamkaribisha Fulham United.
Shabaki. Tunaanza hapa kwa Manchester United.
Ndio.
Hiyo mechi kwenye mikeka inaendaje?
Baadaye kwenye uwekezaji tutawapa tipu, ila sasa ngoja tuwatajie michezo, ila kwenye uwekezaji watulie hapo Sanga Media TZ. Baadaye tutawapa tipu ya kuweka hela. Everton atacheza na Fulham pale Goodison Park mishale ya saa 12 kamili. Saa 12 kamili hiyo hiyo West Ham United atamkaribisha Burnley, wazee wa Turf Moor wataenda pale London Stadium.
Na bana msimu huu amekuwa ni machakalamu. Maana naweza kusema machakalamu kwamba wamejipata.
Kabisa kabisa wamepata pointi tofauti na mwaka jana kabisa.
Unajua mwaka jana Burnley wakapo piga sana konzi konzi konzi.
Kweli mpaka kashuka.
Yaani sasa hivi wanarudi tena katika ligi hii ya msimu huu wamekuwa watu wamoja hatari sana kwa kuogopwa.
Ndio. Kabisa. Na mchezo utakaotolewa macho pia na watu wengi ni ule wa saa 2:30 pale Sunderland. Sunderland atamkaribisha Arsenal. Arsenal akiwa kwenye form nzuri kabisa licha ya kuwa na usajili waliofanya Sunderland ukiwa namba 1, umetumia hela nyingi kabisa ukiacha Liverpool. Liverpool wakiwa namba 1 au Sunderland namba 2, wametumia hela nyingi sana kwenye usajili, dirisha kubwa kutengeneza kikosi.
Mnamuona mpaka Shaka yupo dimba lake la kati.
Na Sunderland unaweza ukaitaja tu hivi ukasema imepanda msimu ligi msimu jana huu, lakini ukiingia uwanjani unaona kabisa timu hii ni ya ligi kuu ya miaka mingi sana. Inacheza mpira mkubwa, inacheza mpira mzuri wa kuvutia, pia ina push, ina pace kubwa. Kwa hiyo kwa vilabu vikubwa nahisi itawasumbua sana Sunderland, na leo kipimo kwa Arsenal.
Na ameaso sana championship. Tunachukulia yeye anavyoaso na kama alivyokuwa anaaso ndugu yangu huyu wa Blackburn Rovers.
Rovers, ndio.
Tulikuwa tunamshuhudia wakati tunaangalia ligi za miaka 2008, kwa tunamshuhudia pia kwa unamshuhudia bwana Swansea City.
Ndio.
Kuna mtu hapo anaitwa Michu, kuna kipindi alikuwa mchezaji mmoja hatari sana wa kuogopa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi za baadhi ya timu tulizimisi ikiwemo Sunderland.
Kwa hiyo ndio
Sunderland amepotea miaka mingi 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 sana.
kabisa kabisa bwana Mkali.
Baada ya kujipata sasa hivi kweli ana kitu.
Kwa hiyo Mikel Arteta atakuwa na kibarua leo kizito Sunderland pale kuibuka tena pointi 3 ili kujikita kileleni. Mechi ya saa 5 kamili itachezwa pale Stamford Bridge. Chelsea akimkaribisha Wolverhampton Wanderers. Chelsea baada ya kutoa sare kwenye Europa League ya bao 3-3 dhidi ya 2-2 dhidi ya Qarabag, leo atakuwa na kibarua pale nyumbani akimkaribisha Wolverhampton. Wolverhampton aliyokuwa tiatia maji msimu huu, yuko dhaifu hali. Kwa hiyo Chelsea na imani anaweza akaibuka na ushindi. Hiyo ni michezo kadhaa ambayo itapigika leo pale Uingereza. Niame moja kwa moja na niende pale La Liga Hispania. Mchezo wa saa 10 wa mapema utakuwa Girona dhidi ya Deportivo Alaves, na mchezo wa saa 12 na robo Sevilla atamkaribisha Osasuna. Mchezo wa saa 4 utakuwa Atletico Madrid dhidi ya Levante, na saa 5 Espanyol Barcelona akimkaribisha Villarreal. Hiyo ni michezo ya La Liga hivi leo.
Naam kabisa, kwa maelezo ya cameraman wetu wanasema kwamba kidogo muda umetutupa mkono.
Ninaona mkono kabisa.
Leo hii tunaenda kushuhudia mechi pale Uingereza. Kuna mechi kama mbili za kuzitolea macho. Kuna mechi ya Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester United itapigika pale majira ya saa 9:30, na pia tunaenda kushuhudia mchezo wa Sunderland dhidi ya Arsenal.
Saa 9:30 Arsenal saa 2:30 na yenyewe.
Ikumbukwe leo hii naweza kusema mawaji na wanacheza kabla ya kubadilika kuwa Simba Sports ilikuwa inaitwa Sunderland, na tunachukua mwaka 1930 31 Sunderland katika nchi ya Uingereza ndio ilikuwa timu bora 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 sana, ambapo sasa baada ya vita pili ya dunia Ujerumani baada ya kupigwa sasa Uingereza ndio wakapewa koloni la Tanzania Tanganyika kipindi hiko, na wakaja wakaanzisha programu za timu.
Nadhani Tanganyika ndio.
Timu ya kwanza kabisa kuanzishwa ikawa ni Pamba ile Pamba inacheza leo na Singida Black, ndio timu ya kwanza kuanzishwa, kwa timu ya kiwanda.
Singida Black ndio.
Zeni ikaja kuanzisha Sunderland. Kwa hiyo leo Simba Sport anacheza na wajina wake. Na hata ukicheki logo ya Sunderland ni ina logo ya Simba fulani anashikilia kama ngao hivi. Zitapigika pale katika jiji la Sunderland.
Ni kweli kabisa.
Bwana Patrick Musepe, mimi naona muda umetaradadi.
Ndio. Tutoe shukrani zetu za dhati kwa watazamaji wetu na wanaotusapoti kila siku kwenye chaneli yetu ya Sanga Media TZ.
Naam.
Pia kwenye kurasa zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii tuendelee kutoa shukrani kwao, kwa maana bila wao sisi tusingekuwa hapa kabisa.
Kabisa. Bwana, hii ni Sanga Media TZ na kipindi kipo cha Fair Play. Nilikuwepo na ndugu yangu Patrick Kiluma akikupa uchambuzi uliotukuka, uchambuzi wa hali ya juu kabisa. Na mimi mtangazaji wako Karimu Mkalo Sau, nyuma ya kamera alikuwepo director Kibindo. Shukrani za dhati ziende kabisa kwa CEO wetu bwana Lucas Sanga, yeye ndo anatufanya kila siku tupate kuwaka zaidi katika kamera za Sanga Media TZ.
Na
Na hapa location yetu tupo kwa Laya Cake. Na kama mwanzo pale tulivyokuambia, kama una shemeji unataka kufanya surprise, njoo kwa Laya Cake hapa.
ndio keki za ndio keki ambazo zina event yoyote, za happy birthday, za kuomba msamaha, za kushukuru bwana miaka 5 ya ndoa, zote unapata kwa
Anakulembea keki hiyo Kama unataka moja, kama kama utampelekea mama Pati utamwandikia au kama kuna mitihani ya kidato cha nne inafanyika, kama una mdogo wako baada ya kumaliza mtihani wake unaweza kumshughulia keki kwa Laya Cake hapa, ukamwandikia mwenyewe maneno mazuri kabisa kwa mdogo wako.
ndio kupongeza, ndio kabisa
Pia hata kama mama unamwandikia pale siku unamwingia kwenye box, unakuja kwa Laya Cake unapata. Na pia hata siku za usoni ukitaka kufunga pingu za maisha, njoo kwa Laya Cake, anakutengenezea kila aina ya keki unayoitaka wewe.
kabisa kabisa.
Nikukumbusha tu usikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu.
Tukutane katika vipindi vingine. Asanteni sana.